Ngoma inaanza, pana kijana mmoja hivi anamdharau kinoma mke wake, unaambiwa. Huyu kijana jina lake anaitwa Kelvin. Huwezi kuamini Kelvin akawa anamdharau kinoma mke wake. Yaani Kelvin sasa hivi huwezi kuamini anamchukulia poa kinoma mke wake. Mke wake na Kelvin ni huyu dada mmoja hivi anaitwa Priska. Huwezi kuamini Priska alikuwa anampenda kinoma Kelvin, lakini kumbe Kelvin akiwa ofisini sasa hivi kampata dada mmoja hivi mchepuko, jina lake anaitwa Tracy. Huwezi kuamini Kelvin baada ya kumpata huyu mchepuko, unaambiwa Kelvin anamdharau kinoma mke wake Priska nyumbani. Mara ghafla mshikaji akaa anamwacha kabisa mke wake Priska kisa huyu mchepuko ambaye kampata kazini Tracy. Sasa laana inayokuja kumkuta mshikaji Kelvin, mbona alijuta. Kelvin kamwacha mke wake ambaye alikuwa anampenda, halafu alikuwa anamvumilia kinoma kwa sababu Kelvin kapata mchepuko ofisini. Oya, laana inayokuja kumkuta mshikaji mbona ilikuwa sio poa. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kuutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya mjengo, yakiwa ni majira ya asubuhi na mapema. Pana huyu dada mmoja hivi anakuja kumwamsha mchumba wake, manake huyu dada anampenda kweli mchumba wake. Dada jina lake anaitwa Priska na huyu mshikaji ambaye anaamshwa anaitwa Kelvin. Hawa wawili ni mtu na mchumba. Basi huwezi kuamini dada Priska kana anamwamsha kinoma mpenzi wake Kelvin ajiandae apate breakfast na tayari kabisa mwamba ajiandae kuelekea kazini. Lakini huwezi kuamini mshikaji Kelvin ile akawa anadeka tu, na huyu dada Priska yeye anampenda kweli mume wake. Basi huwezi kuamini dada kana anamwandalia breakfast na mshikaji Kelvin akawa anapata breakfast kabla hajaelekea kazini. Huwezi kuamini mke wake Priska anampenda kinoma mshikaji, na ile akawa anamwandalia chakula kingine kwa ajili ya mchana mshikaji atakapokuwa kazini, na ile bibi Priska akawa anamwaga tu Kelvin. Huwezi kuamini dada anasema anampenda kinoma mshikaji, awe makini. Mshikaji Kelvin akawa anakuja hapa ofisini anafanya kazi. Yakawa ni majira ya mchana, akawa anakuja mwanae mmoja wa karibu kinyama, jina lake anaitwa Efe. Huwezi kuamini Efe akawa anampongeza kinoma Kelvin, yani kwamba Kelvin, wewe una bonge moja la bahati, ona jinsi ambavyo mke wako amekuandalia mpaka chakula cha mchana unakuja nacho hapa ofisini. Yani mwanangu wewe una bonge moja la bahati, umepata mshikaji mmoja hivi ambaye anakupenda hadi sio poa. Basi huwezi kuamini Kelvin akawa anasema kawaida tu. Masaa yakaendelea kusonga mbele na yakawa ni majira ya jioni. Huwezi kuamini Kelvin akawa anakuja kurejea nyumbani kwa mke wake Priska. Basi unaambiwa Priska anampenda kinoma Kelvin. Yani bibi Priska akiwa hapa jikoni anapika, huwezi kuamini wana vibe kinoma akiwa na mshikaji Kelvin. Yani manake hao wawili wanapendana, hakuna mfano kwenye hii dunia unaambiwa. Basi mshikaji Kelvin akawa anamtania tu mke wake kwamba najua mke wangu mimi naweza kurapu, yani mimi naweza kupiga hip hop za dunia nzima mke wangu. Huwezi kuamini ile wakawa wanataniana tu masiara kama yote. Yani hapa ndani ya wachumba wawili huwezi kuamini ilikuwa ni vibe kama lote. Siku ambayo inafuata mshikaji anaandaliwa chakula kabisa akiwa hapa ofisini anapata. Basi mshikaji wake na Kelvin yumwamba Efe, yani akawa anasema huyo mke wako Priska usije ukamwacha mzee, cheki jinsi ambavyo anakujali mwanangu, yani anakuletea chakula mpaka ofisini. Huwezi kuamini mshikaji wake na Kelvin yumwamba Efe, basi wakawa wanapata chakula pamoja na Kelvin. Majira ya jioni kama kawaida akawa yanafika, Kelvin akirejea nyumbani pamoja na Priska wakawa wanaburudika kinoma. Siku ambayo inafuata basi dada Priska akawa anafunga safari anakuja kwa rafiki yake. Huyu rafiki yake na Priska jina lake anaitwa Esther. Basi huwezi kuamini Priska akawa anamsimulia Esther, yani kwamba mimi na mpenzi wangu Kelvin, huwezi kuamini sasa hivi tunapendana, tuna vibe kinoma. Yani Kelvin hana shida kabisa, Kelvin amenyoka. Na rafiki yake na Priska udada Esther, basi akawa anamwambia Priska, Priska alikuwa makini, yani hao vijana muda mwingine hawaeleweki, anaweza akakuzingua tu siku moja. Lakini Priska akawa anasema hapana, yani Kelvin mimi ananipenda kweli kweli. Na siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku kadhaa baadaye, huwezi kuamini mshikaji Kelvin akawa anamkaribisha urafiki yake Efe hapa nyumbani, na udada Priska akawa anapika chakula. Da, basi mshikaji wake na Kelvin Efe akiwa anagonga chakula ambacho kapika shemeji Priska, huwezi kuamini mshikaji akawa anaenjoy kinoma hapa sebreni. Mshikaji Efe akawa anasema yani wewe shemeji Priska we noma.
Manake dada akapika chakula kitamu kama nini yani. Baadaye mshikaji Efe akawa anaondoka na majira ya usiku yakawa yanaingia. Huwezi kuamini Kelvin pamoja na mke wake Priska hapa ndani ni vibe tu. Siku ambayo inafuata mshikaji Kelvin akawa anakuja ofisini na dada Priska anampigia tu simu mchumba wake ili anamwambia kamisi kama nini, lakini mshikaji Kelvin akawa anasema yuko hapa ofisini anapiga kazi. Huwezi kuamini mara ghafla ile dada Priska akawa anamwaga mshikaji awe makini na ile anampa vibusu kama vyote vya kwenye simu, unaambiwa ile mwa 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 kama zote mzee baba. Basi mwamba akiwa ofisini akawa anacheka tu. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Leo mshikaji Kelvin akiwa ofisini akawa anakuja kuingia mfanyakazi mpya, dada mmoja hivi hapa ofisini, dada mzuri kinyama, ile kila mfanyakazi anamtupia jicho tu. Na mshikaji Kelvin kipindi anamtupia jicho huyu dada alikuwa ametoka kupokea hiki chakula ambacho katumia na mke wake Priska. Na huko upande wa pili kwa bibie Priska akawa anafunga safari anakuja kwa mke wake Esther. Basi huwezi kuamini mke wake Esther akawa anamwambia rafiki yake Priska kwamba Priska, huwezi kawa unamtegemea mume wako kila siku, embu muombe hata mtaji ili ufungue biashara, manake we kila kitu unamtegemea mume wako Kelvin, embu tafuta hata kitu cha kufanya basi. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Dada Priska akawa anakuja kurejea nyumbani majira ya usiku ile anawaza tu, lakini akawa anaona hapana, mbona mshikaji Kelvin ananipenda kinoma, mimi sina cha kumwomba bana. Huwezi kuamini basi Kelvin pamoja na Priska ile wakiwa hapa ndani wakawa wanaendelea kuvibe tu, siku zinaendelea kusonga mbele. Siku ambayo inafuata Kelvin akawa anakuja ofisini. Sasa mshikaji mara ghafla Kelvin akawa anakuja kujikuta anampushi huyu dada, na ndio yule dada ambaye kaingia jana hapa kazini, kila mmoja alikuwa anamtazama. Huwezi kuamini mwamba akawa anamsaidia kuokota document huyu dada baada ya kumsukuma, na ndio ile wakaanza kutambulishana. Dada akawa anajitambulisha anaitwa Tracy, alafu mwamba Kelvin akawa anajitambulisha ni mwanetu familia kabisa, ile anaitwa Kelvin. Hawa wawili wote wanafanya kazi kwenye kampuni moja. Huwezi kuamini kila mmoja akawa anaendelea na mitikasi yake, lakini mwamba Kelvin kama kuna namna hivi kaielewa ipisi kinoma. Baadaye Kelvin akawa anakuja kurejea nyumbani kwa mke wake Priska. Huwezi kuamini mke wake Priska pamoja na Kelvin hapa nyumbani wana vibe kinyama, manake hao wawili wanapendana hakuna mfano unaambiwa. Siku zikaendelea kusonga mbele. Leo Kelvin akiwa ofisini akawa anakuja kujikuta anakutana tena na huyu dada Tracy, ile kila mmoja akawa anamsalimia mwenzie. Huwezi kuamini huyu dada Tracy akawa anasema anaenda kupata chakula kwenye moja kati ya mgawa ambao uko jirani na haya mazingira, na akawa anamuuliza mshikaji Kelvin kama wanaweza kuongozana wakaenda kupata chakula pamoja. Kelvin akawa anasema ngoja kwanza apandishe ofisini kwake, kuna kitu anaenda kubeba na baadaye atamfuata udada Tracy ili waje kupata chakula pamoja. Kelvin baada ya kuja hapa kwenye deski lake akawa ameshaletewa chakula na mke wake Priska, lakini huwezi kuamini Kelvin akawa anakuja kumkabidhi chakula au rafiki yake Efe ale. Kelvin anasema ule dada Piskali ambaye kaingia jana ofisini kanialika tukapate chakula wote pamoja kwenye mgahawa. Kwa hiyo chakula ambacho kaniletea mke wangu kula mwanangu we Efe. Huwezi kuamini kweli Efe akawa anakula hiki chakula. Na mshikaji Kelvin akawa anakuja hapa kwenye mgahawa na ile anakuja kukutana na dada Tracy wakawa wanapata chakula pamoja. Yaani mshikaji amegoma kula chakula ambacho kaletewa na mke wake, anakuja kununua chakula kwenye mgahawa na wanakuja kula na huyu mfanyakazi ambaye wamejuana hivi karibuni, dada Tracy. Ile wakawa wanakula chakula huku wanapiga mastoli wana vibe tu. Na huwezi kuamini baadaye baada ya kugonga msosi pamoja, mshikaji Kelvin akawa anakuja kurejea hapa kwenye deski lake na yule dada Tracy akawa anakuja kwenye deski la mshikaji, ile wanapiga stori wanaendelea kufurahia. Mpaka leo mshikaji Kelvin kachelewa kinoma kurejea nyumbani kwa mke wake Priska. Huwezi kuamini Priska akawa anapiga simu, manake hii si kawaida kabisa kwa mchumba wake Kelvin. Yaani Kelvin hajawahi kabisa kuchelewa kurudi. Kumbe sasa hivi Kelvin yeye anapiga stori kinoma na udada Tracy huko ofisini. Masaa yakazidi kusonga mbele, ile mida ya usiku mbovu kinoma, ndio mshikaji Kelvin anakuja kurejea nyumbani kwa mke wake Priska. Lakini Priska akajua mume wake atakuwa alikuwa busy na kazi, ile akawa anamkumbatia na kumkaribisha. Lakini kumbe mshikaji Kelvin kule alikotoka na kujua mwenyewe. Na siku zikaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini Kelvin sasa hivi anatengeneza bonge moja la ukaribu na udada Tracy. Yaani wakiwa hapa ofisini sasa hivi mshikaji Kelvin hali kabisa chakula ambacho mke wake kamletea. Mshikaji Kelvin yeye anakuja kula chakula na udada Tracy kwenye mgahawa, na ile wanakula chakula wana vibe tu, anaendelea kuwa karibu. Yaani unyama fulani hivi ni mingi tu unaambiwa. Chakula ambacho mke wake na Kelvin ameleta, huwezi kuamini Kelvin anampa mshikaji wake Efe ale. Na baadaye Kelvin baada ya kurejea nyumbani, huwezi kuamini Kelvin hana time kabisa na mke wake. Ile Kelvin anaendelea kuchati tu na ule dada Tracy unaambiwa. Yaani Kelvin mke wake Priska akija, huwezi kuamini mwamba Kelvin anaficha simu na ile anajitia kama anamjali mjali kinoma Priska. Kumbe mshikaji Kelvin muongo. Sasa hivi mshikaji ameshapata chombo kipya kule ofisini, ndio mshikaji anaendelea kukichekecha kinoma kile chombo. Na siku ambayo inafuata huwezi kuamini Kelvin anakuja kukamata zawadi, anakuja kumpa huyu dada Tracy hapa kazini. Baadaye Kelvin akirejea nyumbani kwa mke wake, yani Kelvin ni kama vile hana muda, mpaka Priska akaa anashangaa. Lakini Kelvin akaa anamwambia Priska, unajua sasa hivi niko busy kweli kweli kazini. Kumbe mshikaji Kelvin na udada Tracy huko kazini sasa hivi huwezi kuamini wameshatengeneza Bonge moja la ukaribu, yani hawa wawili sasa hivi wanakaribia kwa wapenzi kabisa, ile wanaburudika tu. Basi mshikaji wake Efe akawa anaona na akawa anamwambia Kelvi, oya mwanangu Kelvi, unajua mwanangu familia unakosea, yule dada Priska anakupenda kinoma, hasa mbona umetengeneza ukaribu na udada Tracy? Oya familia unakwama mwanangu, ujue huwezi kuamini. Lakini Kelvi akawa hazingatii kabisa. Baadaye Kelvi akawa anakuja kurejea nyumbani kwa mke wake Priska, ile mara ghafla Tracy anapiga simu, huwezi kuamini, ile Kelvi akawa anaficha ficha simu tu. Kelvi anajitia kama anampenda mke wake Priska, lakini kumbe sasa hivi mshikaji hana time kabisa na mkewe. Siku zikaendelea kusonga mbele, Kelvi anazidi kutengeneza bonge moja la ukaribu na udada Tracy, na mshikaji anasema kampenda udada Tracy kwa sababu dada ana nyashi fulani hivi, na mshikaji nyashi ndio vitu vyake. Basi dada Tracy akiwa anatembea anatingisha hapa ofisini, huwezi kuamini Kelvin ndio akawa anapagawa kinyama. Zikawa ni baada ya wiki kadhaa baadaye, leo mke wake Priska ili akawa anaandaa chakula anakuja kumletea mshikaji hapa ofisini. Basi akawa anakuja kukutana na Efe na akawa anamuuliza Efe, Efe mume wangu yuko pale kwenye dawati lake? Efe akawa anasema ndio. Huwezi kuamini Priska akawa anasema nimekuja kumletea surprise mpenzi wangu, ngoja nikamuonesha surprise. Ile mara ghafla Priska anakuja kuingia hapa kazini kwa mchumba wake Kelvi. Huwezi kuamini Priska anachokiona, anamkuta mshikaji Kelvi kamkumbatia tu huyu dada Tracy. Da, na dada Priska alikuwa anampenda kinoma huyu mwamba Kelvi. Priska ile akawa anaondoka tu hapo ofisini, Priska kapagawa kinyama, unaambiwa haamini. Na huyu dada Tracy ndio akawa anakuja kugundua kumbe Kelvi ana mke wake. Baadaye Kelvi akawa anakuja kurejea nyumbani kwa mke wake Priska. Huwezi kuamini Kelvi kila akijaribu kuzungumza na Priska, Priska ile ana hasira, hataki shobo kabisa na Kelvi. Na Kelvi siku ambaye inafuata anakuja hapa ofisini, huyu dada Tracy mfanyakazi mwenzake na Kelvi hapa kazini akawa anamuuliza Kelvi, kumbe Kelvi una mke wako kabisa, una mke wako yule dada ambaye alitufumba siku zile, mbona Kelvi hakuniambia? Lakini Kelvi akawa anamwambia Tracy, Tracy yule dada anaitwa Priska, sio mke wangu, yeye ni mchumba wangu tu, ila mimi nakupenda wewe, mimi simpendi Priska. Huwezi kuamini siku zikaendelea kusonga mbele, dada Priska hapa mjengoni, dada amekaa kijonge kinoma, manake kamfuma mpenzi wake. Ila huwezi kuamini dada akaa anamwandalia chakula vizuri kabisa mshikaji Kelvi, manake Priska bado anampenda Kelvi, basi ile akaa anamwandalia chakula, anamjali tu mshikaji. Lakini hapa ndani sasa hivi hakuna maongezi kabisa, yani nimekausha mikali kwenye huu chumba, unaambiwa hakuna mtu anamshobokesha mwenzie. Siku zikaendelea kusonga mbele hapa ndani, mikausho mikali unaambiwa. Basi mshikaji Kelvi akaa anakuja kumwambia Priska kwamba unajua Priska, wewe ni mwanamke mmoja mzuri, najua ulikuwa unanipenda sana, lakini Priska, ngoja nikwambie, mimi na wewe sasa hivi mimi naona hatuwezi kuwa pamoja kabisa. Huwezi kuamini mshikaji Kelvi anakuja kumwambia Priska waachane, manake mshikaji Kelvi sasa hivi alikuwa anampanga kinoma udada Tracy kwamba Tracy, kweli yule dada Priska mimi ni mchumba wangu, lakini mimi simpendi Priska, mimi nakupenda wewe. Kwa hiyo mimi sasa hivi na Priska tunaachana, mimi nahitaji kuwa na wewe Tracy. Huwezi kuamini basi Priska baada ya kuambiwa waachane na Kelvi, dada Priska akawa anaumia kinoma, maskini ya Mungu, dada wa watu. Manake dada Priska yeye alikuwa anampenda kinoma mshikaji Kelvi, unaambiwa. Basi dada Priska ile akaa anakamata nguo anatia kwenye begi aondoke hapa mjengoni. Ile dada wa watu Priska anaumia tu, manake dada Priska alikuwa amejitoa kwa hali na mali, yani anamzingatia kinoma mshikaji Kelvi, lakini mshikaji Kelvi kaleta mieusho kwa dada. Dada Priska ile anaondoka hapa mjengoni, maskini ya Mungu anaumia tu. Dada anaondoka hapa mjengoni, lakini anamwambia Kelvi, Kelvi nakwambia utajuta, Kelvi utakuja upate mtu kama mimi. Lakini Kelvi ile akaa analeta jeuri, anamtimua tu huyu dada Priska. Basi Priska akaa anakuja kwa rafiki yake Esther na anakuja kumweleza. Esther akaa anamweleza kwamba nilikwambia Priska kuwa makini, hao vijana siku hizi hawaeleweki unajua. Na ila huwezi kuamini dada Priska akawa na maumivu kinoma, na rafiki yake Esther ile akaa anamfariji tu. Na huku upande wa pili kwa mshikaji Kelvi akaa anakuja kuzungumza na mwanae Efe kwamba unajua Efe, mimi sasa hivi nimeshamtimua Priska, manake sasa hivi mimi najikuta nampenda kinoma udada Tracy hapa ofisini. So unajua huyu dada Tracy, dada fulani hivi ana nyashi, yani ana shepu nzuri, yani unyama fulani hivi ni mingi sana. Kwa hiyo mwanangu Efe, mimi sasa hivi nimeshaachana kabisa na bibie Priska. Mimi sasa hivi nataka nitengeneze mahusiano na huyu dada Tracy. Usikuamini Efe akaa anasema mwanangu, unajua Priska alikuwa anakupenda kinoma, yani anakujali, anakuja kukutembelea mpaka hapa ofisini. Lakini Kelvi akaa anasema sasa hivi anamuelewa udada Tracy. Da, huwezi kuamini mwamba Efe ile ikae inamhuzunisha kinoma, manake Efe yeye anamjua shemeji yake Priska. Shemeji yake Priska alikuwa kanyoka. Na huwezi kuamini upande wa pili kwa bwana mdogo Kelvi, Kelvi akaa anafunga safari anakuja kwa huyu dada Tracy. Ile anakuja hapa magetoni kwa Tracy, wanaburudika kinoma, ile wana vibe tu. Yani mshikaji Kelvi sasa hivi kashahamia kabisa kwa udada Tracy mfanyakazi mwenzie. Ile Kelvi anakaa kabisa hapa magetoni kwa huyu dada Tracy. Siku zikaendelea kusonga mbele, na basi baada ya siku kadhaa baadaye mshikaji Kelvi akaa anamwambia huyu dada Tracy, unajua Tracy, mimi nataka uhamie pale nyumbani kwangu ambako mimi naishi, yani nataka Tracy uwe mchumba wangu kabisa. Basi Tracy akaa anasema hamna shida, na Siku ambayo inafuata kweli Tracy akana kuja kuhamia hapa nyumbani kwa Kelvin, lakini huwezi kuamini Tracy muda wote amekaa hapa sebreni. Dada Tracy huwezi kuamini yeye ana chati tu, yani dada hata muda wa kumpikia mshikaji hana. Basi mshikaji Kelvin akaa anakuja, mbona Tracy yuko na simu tu hata hujanipikia? Huwezi kuamini dada Tracy akaa anasema alikuwa amechoka kinoma. Ile dada Tracy amekaa hapa kwenye masofa, huwezi kuamini ana chati tu. Da, basi mshikaji Kelvin akaa anashangaa. Baada ya mwezi baadaye, yani huwezi kuamini udada Tracy anakaa hapa mjengoni, dada afanye chochote kile. Basi mshikaji Kevi akaa anakuja kumwambia Tracy, Tracy, mimi nitajua utakuwa kama ex wangu, utakuwa unanijali afu unanipikia. Lakini dada Tracy akawa mkali kinoma, we koma, mimi si ex wako. Hayo mambo kama alikuwa anakufanyia ni ex wako, ila sio mimi. Yani dada Tracy ajali kabisa kuhusiana na mshikaji unaambiwa. Na sasa hivi bibia Tracy kakasirika kinoma hapa mjengoni, na siku zikaendelea kusonga mbele. Huwezi kuamini mshikaji Kelvin sasa hivi yeye anapika mwenyewe hapa ndani, manake dada Tracy hawezi kabisa kumpikia mshikaji. Basi mshikaji Kelvin hii kaa inamfanya anamkumbuka kinoma bibia Priska, ila mshikaji hana namna, manake tayari mshikaji ndio anaishi na udada Tracy. Na siku zikaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini Tracy hapa ndani hataki shobo na mtu yeyote ule. Basi mwamba ndio akaa anambembeleza Tracy kwamba unajua Tracy, mimi najua nilikwambia unipikie ndio maana tukawa tunagombana, basi usikasirike. Huwezi kuamini mwamba akaa anambembeleza Tracy kwamba Tracy asikasirike hapa ndani kwa sababu Kelvin kapika chakula na anakuja kumkaribisha Tracy yale. Yaani Kelvin sasa hivi baada ya kupikiwa chakula, ila cha ajabu ndio anampikia chakula Tracy. Siku zikaendelea kusonga mbele, basi Efe akaa anakuja kumtembelea Kelvin. Huwezi kuamini Tracy akaa anakuja kumkaribisha Efe, na ile akaa anakuja kumletea msosi. Yaani dada huwezi kuamini kaleta sandwich hapa mezani. Ha? Basi Efe akaa anashangaa tu. Yaani udada anakuja kuleta sandwich ambaye kainunua, eti ndio chakula tule hapa ndani. Da, mshikaji wake na Kelvin ile Efe akawa anashangaa tu. Na siku ambayo inafuata Kelvin akaa anaenda ofisini na anamwomba dada Tracy ampigie nguo pasi, lakini huwezi kuamini dada Tracy ile akaa anagoma, anasema nikupigie nguo pasi kwani mimi mfanyakazi wako? Yaani dada Tracy hapa ndani ana majibu kinoma, na udada Tracy kamzidi cheo mshikaji kule ofisini. Huwezi kuamini basi mshikaji ile akaa mpole tu, ile akaa anakuja hapa ofisini ana mawazo kinoma, anamchana mshikaji wake Efe kwamba dada Tracy nimemwomba hata anipigie pasi nguo pale nyumbani. Huwezi kuamini dada Tracy ile akawa anagoma kabisa. Yaani mimi simuelewi kabisa Tracy, unajua. Yaani na Kelvin hawezi kufanya chochote kile kwa Tracy, manake Tracy kamzidi cheo mshikaji pale ofisini. Da, basi mshikaji Kelvin amekaa hapa ofisini akiwa na mawazo kinoma. Baadaye anakuja kurejea nyumbani, mwamba amekaa na bibie Tracy, lakini Tracy ana chati tu, hana time kabisa na mshikaji Kelvin. Basi mshikaji Kelvin amekaa na Tracy, lakini mshikaji Kelvin akaa anajikuta anamisi kinoma Priska. Priska alikuwaga amenyoka kinoma, afu alikuwaga anamjali kinoma mshikaji Kelvin. Basi mshikaji Kelvin akajikuta anamisi kinoma Priska, na mshikaji sasa hivi ndio kashamtimua Priska. Unaambiwa laana ya kumwacha Priska ikawa inamtafuna kinoma mshikaji, manake mshikaji amekaa na udada Tracy, lakini akili zake zote zinamwaza Priska. Yani mshikaji Kelvin haelewi kabisa, unaambiwa. Siku zikaendelea kusonga mbele na udada Tracy yeye hapa mjengoni apiki kabisa, kila siku anakula kwenye mgawa. Basi leo Tracy pamoja na Kelvin akiwa kwenye mgawa, huwezi kuamini kumbe huyu dada Priska pamoja na Esther wenyewe waga wanakuja kula hapa kwenye mgawa. Basi Priska pamoja na Esther akiwa amekuja kula hapa kwenye mgawa, na mshikaji Kelvin ndio alikuwa hapa, ili akaa anamuona Priska sasa hivi anapendeza kinoma. Yani Priska sasa hivi amesha move on, hana time kabisa, ili anakula chakula hapa nyuma, ile Kelvin akaa anamtazama tu anaumia kinoma. Ile laana ya kumwacha Priska huwezi kuamini inamtafuna kinoma Kelvin. Huwezi kuamini Kelvin ile akaa anamtazama tu dada Priska, mpaka baadaye dada Tracy akaa anashangaa. Wanakuja kurejea nyumbani, Tracy anapiga makelele tu kwamba tulivyokuwa pale kwenye mgawa, wewe ulikuwa unamtazama tu ule mdada ambaye kakaa kiti cha nyuma, hivi una shida gani Kelvin? Kumbe Kelvin alikuwa anamtazama ule dada ex wake, manake Kelvin sasa hivi anamisi kinoma ex wake Priska. Na dada Priska akiwa na Esther huku nyumbani, Priska akaa anamwambia Esther, yani Esther, mimi sasa hivi hata iwaje siwezi kurejeana kabisa na Kelvin, manake Kelvin yani nilimpenda mpaka mwisho ule mkaka, lakini ule mkaka yakaa ananiletea mieusho tu, yani hata iwaje mimi siwezi kurejeana naye kabisa, mimi nakwambia. Na huko upande wa pili kwa mshikaji Kelvin, Kelvin anakaa na udada Tracy hapa ndani, lakini hapa ndani hakuna maelewano kabisa. Siku ambayo inafuata mshikaji Kevin akaa anamwambia Tracy kwamba Tracy, mimi nilijua utakuwa kama ex wangu, nilijua utakuwa unanipikia, lakini cha ajabu Tracy, yani hapa ndani wewe haueleweki kabisa. Huwezi kuamini mwamba Kelvin akaa anakuja kumwambia Tracy, yani Tracy, mimi na wewe sasa hivi tuachane kabisa. Tracy, mimi na wewe sitaki shobo sasa hivi. Kumbe Tracy amemzidi cheo mshikaji Kelvin pale kazini. Basi Tracy akaa anamwambia Kelvin, yani Kelvin unathubutuje kuniambia hivyo? Kelvin Unaniambia mimi tuachane? Sasa poa, utaona. Lakini huwezi kuamini Kelvin akaa anamwambia Tracy, Tracy ndio, mimi nawe tuachane, mimi nawe hatuwezi kuwa pamoja. Basi dada Tracy ile akaa anaondoka kwa hasira, akaa anasema Kelvin utaona. Manake Kelvin anasema anahitaji kurekebisha pale ambapo alikosea. Sasa hivi Kelvin anasema anahitaji kwenda kumwomba msamaha yule bibie Priska. Ikawa ni siku ambayo inafuata na Kelvin akaa anafunga safari mpaka kwa bibie Priska. Ile Kelvin baada ya kuja kwa Priska anakuja kumwomba msamaha kwamba unajua Priska, Priska mimi nilikosea. Priska wewe ulikuwa umenyoka kinoma na Priska wewe ulikuwa unanijali kinoma. Ile Kevin anamuomba tu msamaha Priska, unaambiwa. Na baadaye Priska akaa anamuuliza Kevin, umeshamaliza kuniomba msamaha eh? Umesahau yote ambayo nilikufanyia? Yaani Kevin sitaki kabisa kukuona. Basi unaambiwa Priska ana hasira. Basi unaambiwa Priska anamchukia mshikaji Kelvin, ile akaa anamtimua tu Kevin kwamba Kevin, yani sitaki kabisa kukuona hapa ndani, hebu timka. Huwezi kuamini ile kinyonge kinoma. Kevin amekataliwa kabisa kusamehewa na huyu dada Priska. Siku ambayo inafuata Kevin akaa anafunga safari mpaka hapa ofisini, lakini Kevin kila ambaye anamsalimia hapa ofisini ili hataki shobo kabisa na Kelvin. Basi Kevin akaa anakuja kuzungumza na Efe na rafiki yake Efe akaa anakuja kumwambia Kelvin kwamba Kelvin, yule bibie Tracy amekuja kukuripoti hapa ofisini kwamba wewe mshikaji, wewe ni mnyanyasaji wa kijinsia, ulikuwa unamnyanyasa yule dada Tracy. Kwa hiyo sasa hivi mwanangu, huwezi kuamini unasimamishwa kazi, sifa yako hapa ofisini imeshaharibiwa kwamba wewe unawanyanyasa kinoma mabibie na ulikuwa unamnyanyasa yule bibie Tracy. Kwa hiyo Tracy ameshakuharibia sifa hapa kwenye kampuni, yani huwezi kuamini mshikaji Kevin sasa hivi hauna kazi kabisa. Basi Kevin akaa anashangaa tu, mimi nimewafanyia mabibie unyanyasaji tangu lini? Mbona mimi sijawahi kabisa? Ila huwezi kuamini Kevin ndio hivyo tena, jamaa kashatimliwa kazi. Inaonekana mshikaji Kevin alikuwa anamnyanyasa kinoma yule bibie Tracy, na ndio maana mshikaji ameshatimliwa kazi. Na huko upande wa pili kwa bibie Priska akiwa na rafiki yake Esther, huwezi kuamini bibie Priska anasema anafurahia kinoma kuwa single. Yani sasa hivi Priska ile anajikuta ana vibe kinoma kuwa single, unaambiwa. Na huku upande wa pili kwa mshikaji Kelvin, huwezi kuamini mshikaji ameshatimliwa kazi, amekaa hapa mjengoni ana mawazo kinyama. Manake dada Tracy ameshasababisha mshikaji kafukuzwa kazi, kamharibia sifa kule kwenye kampuni. Kwa hiyo mshikaji amekaa hapa mjengoni ana mawazo kinyama. Ile laana ya kumwacha bibie Priska inamtafuna kinoma mshikaji Kevin, unaambiwa. Ile amekaa hapa mjengoni anawaza tu hata kazi ana. Ile Kevin kapagawa kinyama. Huwezi kuamini mshikaji Kevin akaa anaona hapana, hapa cha msingi bora niende kumwomba msamaha yule dada Priska. Basi huwezi kuamini Kevin akaa anafunga safari na anakuja kumtembelea dada Priska. Huwezi kuamini Kevin akaa anamuomba msamaha kinoma dada Priska kwamba unajua Priska, Priska mimi nilikosea, Priska mimi naomba turudiane, na sasa hivi mimi niko tayari kabisa kukuoa ili tupate watoto. Priska mimi nakupenda kweli kweli. Lakini huwezi kuamini Priska akaa anasema sasa hivi hataki kabisa mahusiano. Dada Priska anasema sasa hivi ana enjoy kinoma kuwa single, manake dada alishajitoa kwa hali na mali kila kitu kwa ajili ya mshikaji Kelvin, lakini Kelvin yakaamua kumdharau kabisa dada Priska. Basi Priska kana anamwambia Kelvin, unajua Kelvin, mimi sasa hivi nafurahia kinoma kuwa single, yani na enjoy tu, sitaki kabisa mahusiano na wewe Kelvin. Basi huwezi kuamini Kelvin ile kinyonge kinyama akaa anajikuta anamkosa kabisa bibie Priska, na ile Kelvin anatimliwa kabisa hapa mjengoni, ile Kelvin aondoke kabisa hapa mjengoni kwa Priska, unaambiwa da, ile Kelvin akaa anafukuzwa tu. Huwezi kuamini Kelvin anatembea huko mtani anateseka kinoma, laana ya kumwacha bibie Priska inamtesa inamtafuna mwamba hadi sio poa. Ile anatembea tu huko mtani kurejea magetoni, manake tayari kabisa kashatimuliwa na ule bibie Priska. Basi filamu inakukumbusha tu, ukimpata mtu ambaye anakupenda alafu anakuheshimu kinoma na anakujali, jitambue, mzingatie pia. Ukija kumzingua utakuja kujuta. Yani kumpata mtu ambaye kanyoka kama yeye, labda Yesu arudi na rana yake itakutafuna mpaka siku ya mwisho utakavyoingia kwenye kaburi, jinsi ambavyo inamtafuna leo mshikaji Kelvin. Na basi maandishi yakawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Dondosha komenti yako, niambie hapo chini, vipi, umeonaje huu mzigo wa filamu? Filamu ilikuwa ni unyama mingi sana ama filamu haikuwa ni unyama mingi sana? Dondosha komenti yako hapo chini ni chane. Dondosha komenti yako hapo chini, funguka. Vipi, hii filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa ni vibe mingi sana? My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa unyama ni mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys.
Sisi tunakubali.
Robotingwa sisi tunakukubali unaposimulia movie roho roboti. Movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari, maunyama fulani nachanganya na kachumbali. Ukishazama humo vinega, bora ukae mbali.